Rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tukaweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya Ijumaa, Ijumaa ya mwisho katika mfungo saba. Tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayatie nuru makaburi yao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Na sisi ambao tuko hai tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ukifika wakati wetu wa kuondoka. Na ni barabara ya kila mmoja kuwa ataondoka. Ushahidi wa kutosha wa kwamba kila mmoja wetu ataondoka, tuachilie ushahidi wa mbali, ushahidi wa karibuni tu, haya yanayoendelea Kenya hivi sasa ni ithbati ya kuwa mwanadamu wakati wake ukifika, awe ni tajiri, awe ni maskini, awe ni yoyote, lakini wakati ukifika mwanadamu ataondoka. Kikubwa kwa mwanadamu ni kuomba husnul khatima. Ikiwa kufa hakuna budi, basi kilichobakia ni mwanadamu akimuomba Mwenyezi Mungu amuombe husnul khatima, asiondoke duniani illa kwa kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa dakika ambazo tunazo insha Allah, khutba yetu ya leo itakuwa tukizungumzia hizi harufu, harufu mzuri, pamoja na kuizungumza harufu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwa sababu hii ni miezi yake, mfungo 6, mfungo 7, mfungo 8, ni miezi ambayo watu hukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu mbele yetu Tuna hafla kubwa hapa ya kumuadhimisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mazungumzo yetu hayatomwacha Mtume alayhi salatu wassalam, lakini kumzungumza Mtume alayhi salam ni kumzungumza harufu ya Mtume ilikuwa namna gani. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Zadul Ma'ad, wakati akizungumza harufu mzuri, ana maneno marefu ambayo ameyazungumza, lakini ufupisho wa haya maneno, Al-Imam Ibn al-Qayyim yasema harufu mzuri ni ghidha'ur ruh, ni chakula cha roho ya mwanadamu. Mdomo wa mwanadamu utakula wali, utakula sambusa, ama roho ya mwanadamu chakula chake kizuri ni mafuta mazuri. Miongoni mwa walioandika asema arrihu tayyiba tanfa'u ad-dimagh, harufu mzuri hunufaisha ubongo. Yani wakati mwingine ubongo wa mwanadamu ili unashitike, wakati mwingine ubongo wa mwanadamu ili uamke wahitajia mafuta mazuri, na mengine mengi ambayo ameyazungumza. Katika jumla ya aliyoyazungumza Ibn al-Qayyim yasema, na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama ilivyokuja katika Bukhari, kana la yaruddu tiba, alikuwa harejeshi mafuta mazuri. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam zawadi yoyote ukimpa Mtume aweza akairejesha, lakini Mtume katika mambo aliyoshikana nayo, lau wampa Mtume zawadi ya kichupa cha mafuta mazuri, Mtume kile kichupa hakikatai, kwa sababu ya umuhimu wa mwanadamu kunukia uzuri. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man urida alayhi raihanun fala yarudduhu fa innahu khafiful mahmal. Mtume asema mtu akiletewa mafuta mazuri, akiletewa ule mraihani, mraihani wanukia uzuri, Mtume asema mtu akaletewa mraihani fala yarudduhu, asiuregeshe. Hii ina maana ndugu zangu, mtu kukupa perfume, mtu kukupa mraihani ukaukataa, au mtu kukupa kichupa cha perfume ukamwambia shukran jazakallahu khairan, wewe umekhalifu maamrisho ya Mtume Muhammad. Na utaona vitu vidogo vidogo, lakini sunna ya Mtume hufuatwa katika hiyo vidogo vidogo. Mtume asema man urida alayhi raihanun fala yarudduhu, mtu akapewa zawadi ya mraihani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mtu kama yule asirejeshe mraihani. Na ndiyo ile hadithi nyingine ya Mtume Muhammad, Mtume asema hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tibu wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Mtume asema katika hii dunia yote napenda vitu vitatu, yani Mwenyezi Mungu amenitia mapenzi na vipenda hivi vitu vitatu. Cha kwanza Mtume asema sallallahu alayhi wasallam an-nisa, mimi napenda kuoa. Siku hizi ukioa sana utatukanwa, utaitwa kinuka mto, siku hizi utaambiwa yule hapishi dera, ndio lugha ya siku hizi, hapishi buibui. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amemtia mapenzi sana kuyapenda, jambo la kwanza ni an-nisa, kupenda kuoa. Jambo la pili Mtume asema atib, manukato. Mtume katika mambo alikuwa akiyapenda ni mafuta mazuri.
Jambo la tatu, Mtume akasema wajuilat qurratu aini fi swala, Mwenyezi Mungu amejalia kitulizo cha jicho langu katika swala. Yani Mtume akiingiwa na dhiki, akiona mambo hayaendi, akiwa na makero, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitawadhi akiswali, Mwenyezi Mungu akimwondolea dhiki. Na ndio wakati mwingine kama ilivyokuja katika hadithi, Mtume alikuwa akimwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, tustareheshe na swala, yani kimu tuswali, kwa sababu Mtume alikuwa akichukulia kuingia katika swala ni mojawapo wa starehe ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea hapa duniani. Lakini ndugu zangu, ushahidi wa kwamba mafuta mazuri au harufu mzuri huchangamsha ubongo, miongoni mwa ushahidi wake, sitwasoma hadithi sisi kwamba Mtume amesema ayyuma mra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zania. Sitosoma hadithi hii, Mtume asema mwanamke yote akijipaka mafuta mazuri kisha akapita mbele ya wanaume ili wanaume wale wapate ile harufu yake, mwanamke yule mbele ya Mwenyezi Mungu huandikwa kuwa ni mzinifu. Swali, amezini vipi? Amezini vipi wakati yeye amepiga perfume tu akapita? Ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni kwa sababu ulamai wasema yale mafuta mazuri hunashikisha ubongo. Kwa hivyo wale mabarobaro walioketi kwenye maskani yao wazungumza, akili zao ziko mbali. Leo atapita mwanamama amejipaka perfume mzuri, kila mmoja akili yake itaamka, kila mmoja akili yake itachangamka, na hata yule ambaye alikuwa hataki kuangalia ataangalia, ili hayo yasifanyike. Na kwa kuwa huo ni mlango wa kuwapelekea watu kuzini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine akasema, ayyatukunna ista'tarat fala yaqrabanna masjidana. Mtume anasema mwanamke yote ambaye amejipaka mafuta mazuri asije msikitini kuswali. Mwanamke akijipaka mafuta mazuri ni akae nyumbani, aamshe akili ya yule ambaye yuwahitajika kuwa na yeye nyumbani, wala asiamshe akili za watu wengine ambao wako nje ya muhiti yake. Ala kulli hali, ndugu zangu watukufu Waislamu, kama kuna kitu ambacho Mtume alayhi salam alikuwa akikipenda ilikuwa ni atib, manukato. Na kama kuna kitu Mtume alikuwa hakipendi na alikuwa yukichukia ni Mtume kumsikia mtu ana harufu ya kikwapa kwa lugha maarufu, mtu ambaye ukimkaribia mtu kama huyu Mtume alikuwa hampendi, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka maswahaba alikuwa akiwahimiza kuwa mmoja wenu akiletewa manukato, manukato yale asiyakatae, kwa sababu ni sunna Muislamu mara kwa mara asikike yuwatoa harufu mzuri, hatoi harufu ya mdomo, hatoi harufu mbaya ya makwapa. Kila wakati mwanadamu kunukia uzuri, huu ndio Uislamu. Na ndiyo maana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amejalia chochote kizuri kina harufu mzuri. Leo ndugu zangu, harufu mzuri za duniani kumalizika. Nenda ukanunue mafuta mazuri ya bei yoyote utakayonunua, lakini yale mafuta ukisha kujipaka, baada ya muda yale mafuta harufu yake huondoka, iwe ni mwaka iwe ni miaka miwili, itaondoka tu. Lakini Mwenyezi Mungu amejalia kuna vitu vina harufu mzuri, na wakati mwingine mwanadamu havinusi vitu kama vile harufu yake nzuri. Ndugu zangu, pepo ina harufu mzuri, pepo ina harufu mzuri, lakini ni kina nani wanayoinusa harufu mzuri ya pepo?
Katika hadithi Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, harufu ya pepo utainusa kwa masafa ya miaka 40. Yani kabla ya kuifikia pepo kwa miaka 40, harufu yake utaanza kuipata hapo. Katika hadithi nyingine Mtume asema harufu ya pepo hupatikana kwa masafa ya miaka 70, nyingine kwa masafa ya miaka 100, na kuna riwaya harufu ya pepo utaweza kuipata kwa masafa ya miaka 500. Yule Anas ibn Nadhri, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuhudhuria vita vya Badri, alihudhuria vita vya Uhud. Kabla ya vita alimwambia Mtume, ya Rasulullah, ikiwa vita vya kwanza vya wewe kupigana na makafiri mimi sikuvihudhuria, basi lau Mwenyezi Mungu ataleta vita vingine, Mwenyezi Mungu ataona kile nitakachokifanya. Vita vilivyofuatia ni vita vya Uhud. Anas ibn Nadhri alipigana, na sisi tusoma katika sira kuwa vita vya Uhud, aljawlatul ula ilikuwa ni ya masahaba wa Mtume, yani ushindi wa kwanza ulikuwa ni wa masahaba. Wale masahaba 50 rumaat walipoikhalifu amri ya Mtume wakashuka, vita vilibadilika, makafiri wakaanza kuwapiga Waislamu. Anas ibn Nadhri akamwambia Saad ibn Muadh, akamwambia wallahi inni la ajidu riha aljanna, hapa niliposimama mimi naipata harufu ya peponi. Saad ibn Muadh asema nilimuona Anas ibn Nadhri amepigana vita ambavyo sijawahi kumuona kupigana. Yani aliingia katikati ya makafiri akawa yuwapiga tu na kuua, mpaka vita vikimalizika, akiangaliwa aonekana amekatwa na amedungwa sehemu zaidi ya 80 katika mwili wake. Ni kitu gani ambacho kwamba kilimsukuma Anas ibn Nadhri? Anas ibn Nadhri wakati vita vyaendelea, kwa kuwa ni mtu wa peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia pale mahali aliposimama akawa yuwainusa harufu ya pepo, yuiona pepo ni kama iko karibu na yeye. Na hivi ndivyo namna Mwenyezi Mungu akikupenda hapa hapa duniani utaishi na ile hali wainusa harufu ya peponi. Lakini si yeye peke yake, Saad ibn Rabi'a baada ya kumalizika vita vya Uhud, Mtume akawatuma masahaba watembee tembee kuwatafuta masahaba waliouliwa. Zaid ibn Thabit asema katika kutembea nikampitia Saad ibn Rabi'a, amedungwa dungwa, amekatwa katwa, lakini roho haijamtoka, bado yuko hai. Asema pale nilipofika nikamuuliza Saad, kaifa tajiduka ya Saad, wajisikiaje, waendeleaje, waonaje? Saad ibn Rabi'a akamwambia inni ajidu riha aljanna, hivi nilivyodungwa na hivi nilivyolala mimi nainusa harufu ya pepo. Kisha akamwambia nenda ukawaambie maanswari, jamaa zangu maanswari, waambie hawana udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu ikiwa mtumi atadungwa na mwiba, ikiwa mtumi atauliwa na ilhali wao wako hai. Ni kama kuambia kabla ya kuuliwa mtume kwanza muuliwe nyinyi, halafu ndio auliwe Mtume Muhammad. Sasa kwa hadithi mbalimbali za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimethibitisha ya kuwa mwanadamu aweza akawa hapa duniani na ilhali yuwainusa harufu ya pepo. Watembea leo, ukimwambia mtu mimi naipata harufu ya pepo, mtu akakuona labda wewe ni mtu umezidi, labda kalama Mwenyezi Mungu amekujalia pale ulipo ipata harufu ya pepo. Allahumma ja'alna minhum. Lakini si kila mtu, ndugu zangu, tusiondokeni hapa tukafikiria ni kwamba kila mtu atainusa harufu ya pepo. Kuna watu hawainusi.
Miongoni mwa watu ambao hawatonusa harufu ya pepo ni mtu ambaye kwamba yantasibu ila ghairi abihi, mtu akajinasibisha na baba asiyekuwa babake. Yoyote, Mtume asema man intasaba ila ghairi abihi au ila ghairi mawalihi la yajidu riha aljanna, yoyote atakayejinasibisha na baba asiyekuwa babake. Babako aitwa Bakari kwa mfano, lakini wewe ukajinasibisha na baba mwingine, ni Bakari, babangu aitwa Saidi, kwa sababu kuna family umeipenda. Sasa ukajitoa kujinasibisha na babako, waitakidi kuwa babako ni yule, wakati baba aliyekuzaa ni huyu. Babako ni babako, hata awe atakavyokuwa, awe tongo, awe maskini, awe mweupe, awe mweusi, awe kiguru, awe atakavyokuwa, maadamu ndiye baba aliyekuzaa, kila mmoja hunasibishwa na babake. Ud'uuhum liabaihim, kwa nasi ya Qur'an, huwa aqsatu inda Allah. Mtu aitwe kwa jina la babake ndio uadilifu, na wala mtu asione kujiita kwa jina la babake. Ndugu zangu, kuna mambo mwanadamu hafai kudharauliwa nayo. Kuna mambo ukimdharau mtu nayo, wewe ni mjinga. Mwanadamu kuna mambo hadharauliwi nayo, kwa sababu mwanadamu kuna mambo hakuchagua yeye. Mimi sikuchagua kuzaliwa na Ali Athmani, wala wewe hukuchagua kuzaliwa na baba. Hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu azaliwe na huyu huyu. Sasa unapokuja kunidharau mimi kwa sababu nimezaliwa na kina fulani, unapokuja kunidharau mimi kwa sababu nimezaliwa na kabila fulani, hii ni daraja ya kwamba wewe nipite. Ikiwa una dharura kumdharau mwanadamu, mdharau na yale mambo ambayo ni khiari ya mwanadamu. Mtu ni mjinga, hiyo ni khiari yake, si mwenyewe ameamua hata kusoma akaamua awe mjinga, huyo mdharau, kwa sababu kuwa na elimu na kuwa mjinga ni khiari ya mwanadamu. Ukiamua kusoma utakuwa mwerevu, ukiamua hutaki kusoma utakuwa mjinga. Kwa hivyo mpaka ulipokuwa mjinga, maana yake ni khiari. Watu wakikudharau usiseme mbona ni dharau kwa sababu ni mjinga, kwa sababu ujinga ni khiari. Lakini kabila ya mtu si khiari, rangi ya mtu si khiari, babake mtu si khiari, kimo cha mtu si khiari. Ukamwona mtu ni kifupi miaka 30, miaka 40, lakini si khiari, ni mipango ya Mungu. Na yule mwingine ukamwona ni mrefu, si khiari. Chochote ambacho ni mipango ya Mungu mwanadamu hadharauliwi, kwa sababu kumdharau mwanadamu katika jambo ambalo ni mipango ya Mungu ni kumdharau Mungu mwenyewe ambaye ameamua kumuumba ule mwanadamu kwa hali ile. Hawa wanawake hawa wangajidai kuwa ni Waislamu, lakini mwanamke amevaa hakuvaa. Yaani mwanamke ukimwangalia utasema amevaa buibui kabisa, lakini buibui limebanwa, buibui laonyesha ndani. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad, Mtume asema watu wawili lam arahuma, mimi sijawaona, lakini mbeleni watakuja. Mtume asema watu wa kwanza ambao sijawaona ni watu ambao kwamba maahum siyat, wameshika kama mfano wa vikoto, huwapiga watu bila makosa. Wanazuoni hadithi hiyo wameifanyia tawili, wakasema ni hawa polisi hawa. Katika baadhi ya tawili za ulama, hawa polisi. Kisha Mtume akasema sampuli ya watu wa pili ambao sijawaona, Mtume asema ni nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmailati la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha. Mtume asema sampuli ya pili ya watu ambao sijawaona Ni wanawake ambao kasiyatun ariyat, wamevaa nguo lakini ukweli wa mambo wako uchi. Mailatun, wewe wenyewe wamepondoka. Mumilatun, huwapondoa na watu wengine. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila, wale wanawake kwenye kichwa hapa hufunga dude kama mfano wa ngamia, kama mfano ile ngamia, nundu wa ngamia ile, na waangalieni utaona hapa hivi huongezwa shekhe vitu bustiwa mpaka. Mtume asema la yadkhulna aljanna, hawaingii peponi, wala yajidna rihaha, na wala hiyo harufu ya pepo pia hawaipati. Na mambo kadhaa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja katika hadithi. Na ndiyo maana ndugu zangu, hata mitume alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu amewajalia wana harufu mzuri, harufu mzuri ya kitwabia. Soma katika suratu Yusuf, Mwenyezi Mungu asemaje? Walamma fasalatil iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Wakati Nabii Yusuf yuko Misri, babake yuko Kanaan. Wanasema katika vitabu vya tarikhi, Misri mpaka Kanaan ni mahali pa siku 7 kwa mwendo wa ngamia ni siku 7. Nabii Yusuf alipotoa kanzu yake akampa ule ndugu yake mkubwa, akamwambia mpelekee baba hii kanzu, ukimpa hii kanzu baba ataanza kuona, kwa sababu kipindi kile Nabii Yakubu amekuwa kipofu. Asema ukimpelekea hii kanzu baba ataanza kuona. Yule bwana alipotoka tu mji wa Misri, angalia mitume wana harufu zao. Nabii Yakubu huko akawakusanya wajukuu, akawaambia inni la ajidu riha Yusuf, mimi naipata harufu ya Yusuf. Mahali pa mwendo wa siku ngapi? Siku 7. Lakini baba yuwaipata harufu ya mtoto wake. Kisha akawaambia wale wajukuu, laula antufannidun, lakini nyinyi mtaniambia mimi nimepuzukwa, nyinyi mtaniambia mimi ninarengwa, lakini mimi harufu ya mwanangu naipata. Wajukuu wakamwambia babu yao, tallahi innaka la fi dalalika alqadim, babu wewe bana uko katika yale mambo yako ya zamani yale, Yusuf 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 Yusuf. Lakini angalia tofauti ni pua. Pua ya Nabii Yaqub alayhi salam ina uwezo wa kuipata harufu ya Nabii Yusuf kwa mwendo wa siku 7, wakati watoto wanaoishi nao na wajukuu zake hawakuwa na uwezo huo. Na ndiyo swali ambalo, na ndiyo jibu la yule atakayeuliza, mbona katika vita vya Uhud kuliuliwa masahaba 70? Mbona riwaya zimekuja kwamba waliokuwa wakiipata harufu ya pepo ni watu wawili? Kwa sababu kila mmoja ana pua yake. Mtu akiwa na mafua asikii harufu ya perfume. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ajabu yake ni hii, wale wengine walikuwa tu ni harufu mzuri. Mtume Muhammad jasho lake yeye lilikuwa ni harufu mzuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam jasho lake, ile jasho linalomtoka yeye Mtume, ile jasho lenyewe lilikuwa ni perfume tosha. Ulimsikia nani jasho lake watu wakilitumia ni perfume za mabibi harusi? Huyu mtume ambaye twamkusanyikia sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kulala kwa Ummu Sulaim, mtume alikuwa mwenyewe wakati wa duha hulala kwa Ummu Sulaim. Siku moja mtume amelala na ilikuwa ni wakati wa joto, ikawa mtume amiminika jasho katika kichwa chake. Ummu Sulaim akachukua kichupa akaenda pale mahali pa mtume, akawa yuko alichukua jasho la mtume na kulitia kwenye kichupa, alichukua akileta kwenye kichupa, alichukua akileta kwenye kichupa. Mtume alayhi salam akashtuka, akamwambia Ummu Sulaim, madha tafalina ya Ummu Sulaim? Ummu Sulaim ni mama Anas ibn Malik. Ummu Sulaim akamwambia, ya Rasulullah, jasho lako ndiyo manukato yetu sisi kwa waume zetu. Tumwache Ummu Sulaim, labda utaniambia Ummu Sulaim alimwotea Mtume amelala, si ndio? Hizo kasema hivyo, Ummu Sulaim alimwotea Mtume amelala akawa. Mimi nitaka nikupe riwaya nyingine. Baba mmoja alikuja kwa Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, binti yangu yuolewa na sina zawadi yoyote ambayo nitampa aende nayo kwa mumewe. Mtume akamwambia niletee kichupa. Yule baba akaenda akachukua kichupa akamletea Mtume. Mtume akasubiri ule wakati watakuwa na jasho, kisha Mtume akachukua lile jasho yeye mwenyewe na kuletea kwenye kile kichupa, akileta mpaka ilipopatikana jasho la kutosha, akampa yule baba akamwambia, mpelekee binti yako, mwambie haya ndiyo manukato ambayo ajipaki mbele ya mumewe. Yule binti yale mafuta wakawagawanyana, yani baadhi akachukua yeye kwenda kujipaka kwa mumewe, mengine akabakia pale nyumbani. Hiyo nyumba ukisoma katika tarikhi ilikuwa ikiitwa Baitu Tayyibin, nyumba ya wenye kunukia uzuri. Perfume yao wametafuta wapi? Hawakwenda kununua markiti, ni jasho la Bwana Mtume Muhammad. Na hii ndiyo tofauti kubwa ya Mtume na mitume wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam amejaaliwa na Mwenyezi Mungu mpaka lile jasho ambalo lilikuwa likimtoka Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa ni manukato yakivutia watu wakiyatumia katika shughuli zao, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam imekuja katika shamai, Mtume akiipita barabara, yani Mtume na shughuli zake za kawaida, akiipita ile barabara asubuhi, ile barabara hunukia uzuri mpaka jioni. Kila anayepita ile barabara hujua leo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepita hii barabara. Watoto walikuwa wakijulikana kwa sababu ya kuguswa na Mtume. Yani Mtume katika pita pita yake na mtoto, Mtume alikuwa na ada akiona watoto huwapangusa kichwani, ilikuwa hapasa kwenye kichwa. Hasa mtoto akiguswa na Mtume kichwani, akiingia nyumbani tu wazazi wamwambie, wewe uguswa na Mtume ile, wewe uguswa na Mtume ile. Wale wazazi wamejua vipi wakati mtoto alikuwa yuko nje? Ni kwa sababu Mtume Muhammad yeye mwenyewe alikuwa ni mzuri. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mzuri. Yule sahaba mmoja asema, mimi siku moja nilitokea mbele ya Mtume, Mtume akanikumbatia. Basi ile harufu ya Mtume ya kunikumbatia haikutoka katika pua yangu kwa muda wa masiku. Kila nikivuta harufu nasikia harufu ya kumbatio la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ndugu zangu, nimalizie na kitu. Ni mwanadamu gani ambaye atakufa Jumatatu alfajiri, ashinde Jumatatu masaa 12, alale kuamkia Jumanne, ashinde Jumanne nzima, alale aamkie Jumatano, na iwe hajabadilika harufu nani? Limefanyika kwa Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Kama ni ulimwengu wetu wa leo, lazima mtu apigwe masindano, lazima mtu aweke kwenye majokofu, kwenye mafriza ili harufu yake isiharibike, yale madawa yamsaidie kuuhimili ule mwili. Ndugu zangu, hatuoni sisi mwanadamu akifa hivi sasa, mmoja wetu akakata roho, katika mambo yanayofanyika katika ile chumba anacholazwa nini? Mara kwa mara utiwa mauji, mara kwa mara ufukizwa, mara kwa mara watu watia waweka machetezo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna kiumbe ambacho kikifa kina harufu mbaya haraka kama mwanadamu. Ni mapambo tu ya duniani tu, mvaa vizuri, lakini mwanadamu akifa, maliza masaa 15 kama hajafanywa chochote, mtaanza kupata habari nyingine. Lakini muangalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam, amekufa Jumatatu alfajiri, akazikwa Jumatano, na hakuna hata riwaya moja ya kwamba Mtume harufu yake ilianza kubadilika, bali Mtume pale alipolazwa, kila ukiingia chumba chake utapata harufu nzuri. Na ndio Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq alipokumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam ashakufa, akamwambia Mtume, tibta hayyan wa mayitan, wewe ni mzuri ulipokuwa hai Lakini pia ni mzuri baada ya nini? Baada ya kufa. Na ndiyo maana ndugu zangu, ukisoma katika Siyaru A'lami Nubala ya Al-Hafidh Adh-Dhahabi, ukisoma Siyaru A'lami Nubala ni kitabu kikubwa kinachozungumzia tarikhi za masahaba, tarikhi za mabwana, za mawali. Alipokuwa akizungumza tarikhi ya Waki' ibn al-Jarrah, Waki' ibn al-Jarrah ni mmoja katika mashekhe wa Imam Shafi'i. Waki' ibn al-Jarrah pamoja na ilmu yake, safari moja alikwenda kuzuru Makka, akaenda akahiji, akafanya umra, akatufu, akamaliza mambo yote, kisha akasimama yuwatoa darasa, ulimi wake ukateleza kusema ya kwamba Mtume alipokufa, ilipofika Jumatano kidogo mwili wake ulianza kubadilika. Wanazuoni wote wa wazama zile, wa Makka, wa Madina, wa kila mahali, wakatoa fatwa kwamba Waki' ibn al-Jarrah yuwafaa kuuliwa. Yuauliwa nani? Mwanachuoni. Waki' ibn al-Jarrah pamoja na kuomba msamaha, lakini wanazuoni walikataa. Lau si akafungwa jela. Lau si msaada wa luwali kumsaidia kumkimbiza jela, angeuliwa Waki' ibn al-Jarrah pamoja na elimu yake, kwa sababu aliulizwa riwaya moja tu ya kutoka kwa sahaba ambaye yasema mtume alibadilika, ikawa hana. Akaambiwa wewe huna heshima na Mtume Muhammad. Tunaposema mtume ni basharan la kalbashar kwenye maulidi, mtume ni mwanadamu si kama mwanadamu. Hatuzungumzii mambo ya kwamba alikuwa kila mtume alikuwa ni mwanadamu. Lakini ndugu zangu, tuonyesheni mtu mmoja tu ambaye ana haya ambayo tuyazungumza. Tuonyesheni mtu mmoja tu ambaye jasho lake kadiri linavyomtoka watu walipigania jasho lile. Tuonyesheni mtu mmoja tu ambaye Mtume swalla sallam alipokwenda Hijjatul Wadaa, aliponyoa Mtume zile nyele. Kwanza alinyoa upande wa kulia wote, akampa Abu Talha, akamwambia wagawanye maswahaba. Maswahaba akawa wapiganiana nywele za Mtume. Kisha akanyoa upande wa pili, akampa Abu Talha, akamwambia ni zawadi yako. Yani Mtume yuwanyoa kisha yuwampa mtu zawadi. Zawadi ya nini? Sijui kama naeleweka ama nini. Yani Mtume yuwanyoa kisha nywele zake yuwazipeana ni zawadi. Na wale wenye kupewa zawadi nywele za Mtume walikuwa wakizipigania nywele za Mtume. Kisha tuje tukae na mtu aje akatuambie Mtume au Muhammad ni mtu kama mtu. Naam, ni mtu kama mtu mwingine. Hatujasema ni malaika, hatujasema ni Mungu, wala ni mwanadamu kama mwanadamu. Alikuwa akila, ameoa, amezaa watoto, akaenda sokoni, akizungumza na watu, alikuwa akihuzunika, alikuwa hushikwa na njaa, alikuwa hushikwa na haja, alikuwa hushikwa na homa. Mambo yale ya kibinadamu yote alikuwa anayo. Lakini na kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu amempa, hakumpa mwanadamu wa kawaida. Tunaposema ni mwanadamu, si kama mwanadamu, ni mwanadamu kwa sababu alikuwa nao ya ubinadamu, si kama mwanadamu alikuwa na mambo ambayo mwanadamu mwingine hana. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.